Tulienda kwa Mama Mkapa. Tulienda kwa Mama Mkapa, tukala naye dina, akatupa nasaha zake na nini kama watoto wake. Siku ambayo natakiwa mimi niende nikavalishwe bendera ya Tanzania kama kesho. Leo hii ndo nikaanza kuumwa. Niliumwa. Niliumwa vitu vya ajabu. Yaani niliumwa kiasi ya kwamba yaani ugonjwa wa ghafla. Yaani niliumwa mpaka nimefikia hatua nashindwa kwenda chooni. Nilisomewa sana dua, wakanipa maji. Yale maji yule ustazi aliyasomea, akanipa nikanywa. Nilikaa kama baada ya nusu saa, nikatapika ushanga. Yaani shanga ile ndefu. Kila nikitapika najaribu kuivuta hivi, haitoki. Nilitapika sana.
Haya, leo tupo na dada yetu hapa ambaye tunamwona mbele, hakika amependeza. Ni misi fulani hivi ambaye amepitia mambo mengi sana ambaye tunatamani kuyafahamu na kuyajua. Wengi wanafahamu kiuchache zaidi, lakini leo atatufungukia vitu vingi sana. Tutamfahamu kwa majina, anaitwa nani, kwa wengi ambao wanamfahamu labda kipindi hicho ambako wanakumbuka mambo mengi ya matukio ya nyuma makubwa makubwa. Dada yetu mrembo amepita pia. Sasa hatatuambia ilikuwaje na baadhi ya watu wanaofahamiana nao mnawafahamu nyie pia. Kuna mambo mengi sana ambayo tutaendelea kuongea hapa na kuyaweka wazi na mtatambua jinsi gani ambavyo mambo yanaenda hapa Tanzania. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Hongera bwana, umpendeze.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani na mambo mengi ambayo tunataka kuyafahamu, utambulisho wako rasmi kabisa.
Naitwa Amina Amada Ali.
Amina. Okay, Hamina, sasa tunataka tufahamu tunakufahamu kama Hamina na tunakuona kwenye movie kadhaa ambazo umezifanya, lakini tunataka kufahamu mambo mengi sana ambayo hapo nyuma umeshaniambia vitu ambavyo umevifanya, lakini kuna baadhi ya watu wanatamani kuvifahamu. Tungeanzia hapo.
Kwanza mimi kabla sijaingia kwenye sanaa nilishaikuwa Miss Kigoma mwaka 2006. Baada ya hapo nikapata tiketi ya kwenda Miss Kanda ya Kati Dodoma. Nikashinda Miss Kanda ya Kati Dodoma, nikapata tiketi ya kushiriki Miss Tanzania. Nikashiriki Miss Tanzania na kina Wema, kina Jokate, kina Lisa Jensen.
2006 eh?
2006. Lakini kwenye Miss Tanzania nikashinda Miss Talent. Basi baada ya hapo kanafanya tu shughuli zangu nyingine binafsi.
Yaani Miss Talent, lakini uliingia kwenye top 5?
Sijaingia kwenye top 5. Ila ni katika maana Miss Tanzania kuna mataji tofauti tofauti. Kuna taji la Miss Tanzania mwenyewe ambaye alikuwa Wema. Lakini pia kuna mataji mengine kwamba msichana anayeonekana vizuri kwenye kamera, msichana mwenye kipaji. Kuna mataji mengi. Kwa hiyo mimi taji ambalo nilipata hilo la msichana mwenye kipaji.
Ulionyesha kipaji gani kikubwa sana ukawashinda hadi kina Wema Sepetu na kina Jokate?
Mimi nilidesign, nilikuwa nilicheza ngoma za asili, lakini pia nilidesign kuna kama panga kichwani. Nikaa najaribu kucheza ngoma za asili, lakini pia nikaja nikachanganya, nikaa nacheza nyimbo za Maunda Zorro. Hivyo.
Fanya uingie kwenye uchukue taji la Miss Talent.
Yeah.
Tunatamani kufahamu watu wengi sana ambao wanamfahamu Wema Sepetu wanasema labda ni mtu ambaye labda hana malingo. Wewe kwa mtu ambaye umekaa naye karibu, kina Jokate sasa hivi ni kama unavyoona ni madc.
Kwa kipindi kile kikweli hamna mtu ambaye alikuwa na malingo. Sasa sijajua au ambao wanasema na malingo labda sijui kwa sasa, lakini kwa sababu mimi nimekaa nao kwenye kambi ya Miss Tanzania, sijaiona hayo malingo. Yeah.
Haya, tunaona ina maana ilikupa fursa kubwa sana Miss Tanzania. Sawa, kama watu wengine. Sasa hivi unajishughulisha na nini? Uliingia kwenye siasa, kwenye nini au ukaenda kwenye talent ambayo ulikuwa nayo?
Mimi nimeingia kwenye sanaa, naigiza, lakini pia ni mfanyabiashara.
Tunatamani kufahamu vitu vingine. Kuna changamoto yoyote ambayo ulishakutana nayo Baada ya kutoka pale
Kwenye mashindano ya urembo ama ni nje?
Nje, yani baada ya kutoka sasa pale uingie sasa mtaani.
Changamoto ni nyingi. Watu wakishaona kwamba umeshiriki mashindano ya Miss Tanzania, yani hivyo, yani wanaume wanakuwa wanakufuata wengi, usumbufu unakuwa mwingi, lakini vile wewe mwenyewe ulivyojiweka. Kwa hivyo.
Kumbukumbu zako, wanaume wangapi ambao kufuatilia na kukusumbua ukaona ah, hii ni kero sasa, kwa nini niliingia kwenye mambo ya umisi?
Siwezi kuhesabu, lakini ni usumbufu. Yaani usumbufu, na sijui labda ni kwa sababu gani, lakini kikubwa ambacho mimi nakiona kwenye mashindano ya Miss Tanzania miaka ile ambayo sisi tunashiriki, mashindano yalikuwa magumu. Yaani uone mpaka mtu kashinda Miss Tanzania alikuwa na sifa. Alafu miaka ile walikuwa wanaangalia sana msichana mwenye sifa. Sio kama sasa hivi kwamba Miss Tanzania tu mtu tu anachukuliwa tu Miss Tanzania tayari. Lakini siku ile ni kwamba mpaka umeshinda umekuwa Miss Tanzania, kuna vigezo vyote. Kwa hiyo ile ndio inachangia kwamba sasa ili uonekane sasa kuna mwingine anakuwa hana zile sifa za kushinda lile taji. Kwa ili ashinde lile taji na anaona kuna mtu ambaye ana sifa za kushinda. Kwa vitu vingi hapo kati vinatokea. Ili yule ambaye mwenye sifa zake asipate nafasi, yule ambaye ana sifa achukue nafasi.
Vitu gani? Sasa tunataka tufahamu, yani tuchambulie vizuri. Kuna vitu gani ambavyo vinatokea hapo ili mtu apate nafasi, yule mwenye sifa asipate nafasi? Weke wazi ili watu wapate fundisho zaidi.
Inategemea, labda inawezekana mimi nikawa nina sifa zote, lakini nimetokea kwenye familia ya kimaskini, kwamba familia yangu haina uwezo wa kumpa labda hela kiongozi, labda mwandaji wa mashindano. Hiyo pia inachangia kwamba kama ulitakiwa uwe namba 1, basi kwa sababu una sifa utaingia ndani ya 5 bora. Kwa unaweza ukapewa namba 4, ukapewa namba 3. Lakini ukashangaa mtu ambaye anachukua namba 1 mpaka unajiuliza yule kanishindaje? Kwa sababu nikijiona nina sifa zote za kuwa namba 1, lakini yule kanishindaje? Ila baadaye unakuja kujua vitu vingi vinatokea, kwa sababu kama mimi nakumbuka wakati nashiriki Miss Kanda Kati Dodoma, mwandaji wetu wa Miss Kanda Kati alikuwa anatuletea pale masponsor. Lakini mwandaji anakuja anakupigia tu simu, kuna sponsor atakupigia simu uende ukaonane naye. Kwa hiyo kwa wale ambao walifanya hivyo wakiamini kwamba watashinda, walifanya. Lakini kwa mtu kama mimi ambaye nilikuwa sijafanya hayo mambo, niliamini kwamba kupitia sifa zangu ambazo zimetangazwa kwamba natakiwa niwe hivi, natakiwa niwe hivi ili nipitie hii nafasi.
Sponsor wa kudhamini shindano au sponsor wa nini? Na kwa nini unachaguliwa misi fulani kwamba uende ukaonane na wewe sponsor? Yaani sponsor wa namna gani? Tuambie.
Sponsor ni wa kukusponsor wewe, kwamba mimi nimetokea kwenye familia labda ya kimaskini au familia yangu uwezo wake ni wa chini. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu natakiwa niwe navyo ili siku ya mashindano labda nionekane, kuna mavazi, kuna viatu. Hivyo sasa wakiniangalia kwamba waandaaji kwamba uwezo labda hivyo vitu sina, lakini nina nafasi na uwezo sina, unatafutiwa sponsor kwamba huyu sponsor ndo akusimamie, kwamba ajue mavazi yako, ajue kila kitu chako pale kambini. Mwisho wa siku sijui sponsor kama anatoa hela, kama anafanya nini, lakini hivyo.
Anakuchukua unaenda faragha, ina maana anakuwa kama anataka kudate na wewe, yani kutembea na wewe kingono ili upate nafasi.
Ndio.
Na kuna watu ambao unafahamu walipitia hivyo, marafiki zako, na baadaye wakajutia.
Yaani wapo ambao nafahamu, siwezi kuwataja, lakini mimi mwenyewe nilishapitia kwenye kambi ya Miss Kanda Kati Dodoma. Nililetewa sponsor pale, daktari mkubwa sana. Waliniletea pale. Sasa sijui kwa sababu labda tu sijakubali, sijui ilikuwaje, sijui, lakini nafasi ya Miss Kanda Kati Dodoma namba 1 kabisa nilitakiwa niwe mimi. Ila mimi nikawa namba 3.
Ulimkatalia.
Na alinitishia yule baba, aliniambia una sifa binti mrembo lakini huwezi kupita. Yaani nitakuonyesha ukubwa wangu. Nikamwambia sawa, kama sina sifa basi, lakini siko tayari kufanya hivi vitu.
Tueleze moment kidogo ilivyokuwa mpaka akawa anakutishia hivyo, yani ilikuwaje kwamba ulichukuliwa ulienda faragha sehemu gani, maeneo gani ambayo mpaka ukapata vitisho?
Mimi kiukweli hajawahi nichukua. Yaani anipeleke sehemu hajawahi. Ila kitu ambacho kilichokuwepo, yule baba alikuwa anakuja pale mazoezini. Tukimaliza mazoezi, Si unajua kwamba mkimaliza mazoezi kila mmoja mnarudi kambini. Lakini yule mwandaji wetu akawa anasema, Amina, hebu kaongee na yule. Nani? Unaenda unakaa unaongea naye. Ukiongea naye tu anakuambia mambo yake. Kwamba una sifa, unadhani kupitia urembo wako, unadhani wadada wote hapa warembo wanaweza wakawa kila mmoja hapa anashindania taji. Nakumbuka kwamba ukishafanikiwa hapa umepata tiketi ya kuingia Miss Tanzania. Kwa hiyo kupitia mimi naweza nikakufanya uingie Miss Tanzania. Lakini bila hivyo huwezi kushinda. Basi sasa ni hali yako kwamba kukubali ama kukataa.
Kwa hiyo hii kauli yako inasadifu na vitu ambavyo nimesikia nyuma kwamba baadhi ya waandaji wengi wa mamisi huwa wanawatumia wale mamisi kuwauza kwa vigogo, kwa watu wenye pesa. Ina maana kuna ukweli ndani yake.
Lani japokuwa watu wanakataa, lakini ukweli upo asilimia kubwa sana. Yaani ukweli upo. Ila tu tunakataa kwa sababu, lakini ukweli upo. Haya mambo yapo. Mtu unaona kabisa hii mimi ni nafasi yangu, na sifa zote, na catwalk nzuri, na smile, na zile sifa ambazo wao wanazitaka, na muonekano na nini. Lakini unakuja kushangaa mtu ambaye anakushinda wewe ni tofauti.
Haya, sasa hivi imeenda miaka mingi sana Wema Sepetu hana mtoto. Kwa upande wako, Jokate ana mtoto sasa hivi tunaona. Kwa upande wako una watoto ngapi na au bado na wewe kama Wema Sepetu?
Mimi nina watoto watatu.
Na tuna maana una familia.
Yeah.
Kama kujiweka pembeni kidogo, chukua majukumu ya watoto. Ilichukua muda gani kupata mtoto baada ya kutoka kule? Ulijifikiria sana au kaamua tu bwana mimi mwanamke lazima nipate mtoto?
Lani mtoto ni
Au na wewe ulijipa muda kwamba bwana mimi bado bado?
Hapana, mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikitokea lani mimi nazaa. Mimi binafsi naamini kwamba mtoto ndo ndugu yangu. Kwa hiyo ikitokea kuzaa mimi nazaa. Yaani niseme kwamba eti nisizae kwa sababu labda fulani hajazaa, hapana. Ujana upo, mambo yapo. Yaani mambo ndo yale yale kila siku. Hamna jipya.
Haya, tunatamani kufahamu vitu vingi sana mrembo wetu vya kwako, lakini sikasirike sana kumuulizia Wema Sepetu, lakini kwa sababu watu wengi wanatamani kumuona ana mtoto na wewe una watoto sasa hivi watatu. Sawa. Na moja ya vitu ambavyo wewe mwenyewe anazungumza ni kwamba anatamani kupata mtoto. Kwa upande wako unahisi ana tatizo gani au ana changamoto gani ambalo limemkuta kipindi toka yupo kwenye Miss?
Yaani mimi siwezi kujua ana tatizo gani. Ila mimi kitu ambacho napenda kumwambia asikate tamaa. Asikate tamaa, Mungu yupo. Aamini kupitia Mwenyezi Mungu, ipo siku naye ataitwa mama. Mtoto kweli ni baraka na inauma ukiona wenzio ambao umepita pita nao wote wana watoto, alafu wewe hauna mtoto, lazima ujisikie vibaya kiukweli. Lakini yeye aamini kwamba kwa Mungu kila kitu kinawezekana, atapata tu mtoto.
Hilo ndio unamwambia sasa hivi Wema Sepetu. Na anakukumbuka vizuri?
Yeah, sijui kama atakuwa ananikumbuka, lakini atakuwa ananikumbuka kwa sababu tumekaa kwenye kambi ya Miss Tanzania muda mrefu sana kwenye kambi ya Miss Tanzania, lakini pia nipo kwenye magrupu ya mamisi ambao tunaendelea humo na nini hivyo.
Haya. Kuna vitu vingi sana ulipitia Miss Tanzania au Miss Kigoma, eh? Sawa, huku ndio ambako ulipata taji na ukaingia kwenye kushiriki Miss Tanzania. Sasa Kigoma bwana, kuna mambo mengi wanasema kule ndio mwisho wa reli, mwisho wa kila kitu. Ulifanikiwa vipi? Tunatamani kufahamu ugumu ulikuwa vipi, kwa sababu kule nguvu pia za ushirikina pia zipo. Tunaona kwenye upande hata wa michezo, mpira wa miguu ushirikina unatumika sana. Kwa upande wa mamisi ilikuwaje changamoto kwako ukafanikiwa kwa da kupita?
Mimi kwenye mashindano ya Miss Kigoma kiukweli nilipita kulingana na sifa zangu na vigezo ambavyo vilitangazwa kwamba unatakiwa uwaje. Nikaamua kushiriki, nikatoka Dar, maana mimi sio mtu wa Kigoma. Ila baada ya kuona ile tangazo kwamba Miss Kigoma inaanza, Miss Kigoma, kabla sijashiriki Miss Kigoma huku nyuma nilishawahi kushiriki mashindano mengine. Nikawa nikishinda kata, nikija ngazi ya wilaya nashindwa. Kwa hiyo sipati ile nafasi ya kuingia Miss Tanzania.
Kwa hiyo nilivyoona kuna fursa imetokea kwamba mwandaji wa Miss Kigoma anatangaza kuna Miss Kigoma inaanza, nikaamua kutoka Dar nikaenda zangu Kigoma. Kwa kwenye Miss Kigoma nilifanikiwa. Nilifanikiwa kupita. Sijakutana na hizo changamoto, ila nilipataga changamoto wakati nimeshiriki Miss Tourism. Nilishiriki Miss Tourism 2005. Nikianzia
Miss Kigoma, lakini ulishinda nafasi namba 1.
Yeah, nilikuwa namba 1. Ila nilikutana na changamoto hizo unazoniambia za kichawi wakati nashiriki Miss Tourism 2005. Miss Tourism nilianzia Sinza. Nikafanikiwa kushinda. Nikaenda ngazi ya wilaya, wilaya Kinondoni, Miss Tourism 2005. Nikafanikiwa kushinda tatu bora, nikaingia wilaya nani kwenye ngazi ya taifa sasa, Miss Tourism Tanzania. Miss Tourism Tanzania ndio ilikuwa ina mambo kwamba kila mmoja anatafuta piganie aende mbele. Kwanza wakati show inaanza tu, ile tumetembea vazi la kwanza, tukaenda tukarudi, tukaenda tena, tukafanya talents. Muda anaanza kutangaza Miss Talent, yule mtangazaji Miss Talent Amina, mimi natoka. Ah, samahani, samahani, sio Amina. Akamtaja Witness Manwingi. Basi kukawa tu kuna maneno maneno pale kwamba huyu dada ndo ana sifa, huyu ndo Miss, haiwezekani, sijui nini. Watoke wote. Kwa hiyo tukatoka tukapewa zawadi kwamba yeye na mimi. Sasa yani mpaka sasa sijajuaga kwamba Miss Talent alikuwaga mimi au alikuwaga yeye. Lakini mtu ambaye alitajwa nilikuwa mimi. Baadaye wakasema kwamba nimekosea. Sio Amina, ni fulani. Hivyo lakini nikapata tiketi ya kwenda kushiriki Miss Tourism Africa. Miss Tourism Africa ndo mambo mengi yalitokea kwamba siku ambayo tumeenda kuvalishwa bendera, kwanza kabla tujaenda kuvalishwa bendera Tanzania, tulienda kwa Mama Mkapa. Tulienda kwa Mama Mkapa, tukala naye dina, akatupa nasaha zake na nini kama watoto wake. Siku ambayo natakiwa mimi niende nikavalishwe bendera ya Tanzania kama kesho. Leo hii ndo nikaanza kuumwa. Niliumwa. Niliumwa vitu vya ajabu. Yaani niliumwa kiasi ya kwamba yaani ugonjwa wa ghafla. Yaani niliumwa mpaka nimefikia hatua nashindwa kwenda chooni. Ni siku moja, yaani ni masaa tu kwamba naumwa, ni homa kali mpaka sasa watu nataka niende uani lakini siwezi. Yaani natamani nijisaidie hata hapo hapo. Siwezi. Kwa ile hali ikaendelea. Baada ya siku 2-3 kuna kakaangu akaja. Akasema huyu anaumwa nini? Wakaambia huyu bwana kaanza juzi. Tumeenda kumpima malaria hana, UTI hana. Shida nini? Lakini pia wakati huo naumwa nilikuwa na kitu kama kinatoka hapa tumboni, kinakuja kama kinanikaba hapa rohoni. Sasa natamani kama nikitoe nitapike, lakini nashindwa. Nashindwa kutapika. Yaani nikawa sieleweki. Yule kakaangu uchawi kiukweli upo. Yaani uchawi upo. Kwa yule kakaangu alichokifanya, akasema basi nipeni, mimi nikajua naenda kuhangaika naye vipi. Nikatoka pale, nikaenda kwa huyo kakaangu. Kule akanitafutia mashehe, maostazi ostazi, wakanisomea somea madua, nikarudi kwenye hali yangu. Lakini wakati huo ile siku ambayo mimi natakiwa niende sasa kwa ajili ya safari, ikabidi aende Witness Manwingi. Sio mimi tena. Maana wakati safari inaanza kwamba mrembo anatakiwa aondoke, mimi ndo naumwa. Kwa hiyo inabidi aende mbadala wangu.
Wakati unasomewa hizo dua, kuna vitu gani ambavyo vilitoka? Maana unasema kuna kitu ulikuwa unajisikia kutaka kutoa lakini havikuwa vitoka.
Nilisomewa sana dua, wakanipa maji. Yale maji yule ustazi aliyasomea, akanipa nikanywa. Nilikaa kama baada ya nusu saa, nikatapika ushanga. Yaani shanga ile ndefu. Kila nikitapika najaribu kuivuta hivi, haitoki. Nilitapika sana mpaka ikaishia.
Shanga ndefu kabisa.
Shanga kabisa, shanga. Yeah.
Hatari sana. Na huyo Witness alivyoenda kule, ilishia wapi?
Alivyoenda Miss Tourism Africa alifanikiwa, alishinda.
Alishinda Miss Tourism Africa.
Na unahisi wewe ungeenda ungeshinda?
Yeah, ningeshinda. Najiamini kwamba ile nafasi ilikuwa yangu na nilikuwa najua kabisa kwamba Miss Tourism Africa ningeshinda.
Unahisi ni nani au hata ustazi pale wakati anakusomea kuna maono wanakuwa nao, alikwambia labda ni mtu fulani ndo anakuchezea, au na wewe ulihisi kwamba hii ni kwa sababu ya kitu fulani?
Mimi kiukweli kipindi hicho nilikuwa siamini ushirikina. Yaani nilikuwa siamini kwamba mtu anaweza akakuloga, akakuvalisha sijui maushanga, akakuweka tumboni, sijui akafanyaje, nilikuwa siamini. Kwa hiyo hata ustazi alivyokuwa ananiambia kwamba kuna vitu tu umefanyiwa lakini kwenye mambo yako hayo ya urembo. Yupo kweli mtu ambaye amenifanyia hilo tukio lakini siwezi kumtaja. Ila tu kitu ambacho mimi nataka kumwambia kwamba hii dunia kuna Mungu. Labda utafanya ushirikina, utataka kumrudisha mtu nyuma, utataka kumharibia mtu malengo yake, lakini kama Mungu hajapanga huwezi kufanikiwa.
Haya, hau ni yule mtu ambaye labda alikupress?
Hamna. Hamna, yani siwezi mtaja.
Naye sasa hivi ana nafasi gani kwenye upande wa industry hiyo ambayo mlikuwa mnagombania?
Ni yule ambaye Witness Manwingi. Yeye alivyorudi aliingia kwenye sanaa na yeye akawa anaigiza na nini, lakini hivyo. Yupo saizi kwenye sanaa anaigiza.
Na huyu ambaye alikuwa amekuchezea amekuroga?
Yupo tu anafanya shughuli zake, lakini pia tunaye kwenye sanaa.
Huko na bado mchezo ndo huo huo anaendelea nao.
Kwa sasa sijui, ila kwa kipindi kile ni mtu ambaye alikuwa ananifuatilia sana. Yaani alikuwa ananifuatilia mpaka najiuliza, huyu dada nimemfanya nini? Maana hatujuani. Tumekutana kwenye mashindano ya urembo. Kila mmoja anapambania maisha yake. Mimi napambana kivyangu na yeye anapambana kivyake. Lakini imekuwaje yani kawa na chuki, lakini kitu ambacho nimekuja kugundua kwa sababu tulikuwa tunagombania nafasi. Kila mmoja anahitaji ile nafasi. Ndio hivyo.
Na ni mtu ambaye sasa hivi anafahamika tu vizuri.
Anafahamika. Anafahamika sasa sijui kama ndio mambo yake yanaendelea mpaka leo, siwezi kujua. Lakini mtu anayefahamika sana.
Haya bwana, ni hatari sana dada yetu hapa. Kuna vitu ambavyo vingi sana amepitia kama hivyo unavyokuambia. Kwenye mambo ambayo wanagombania nafasi, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea. Sasa unashauri nini kwa wale watu ambao bado wanaendelea kupambania hizo nafasi na wanaona kabisa mimi na nafasi ya kupita pale, lakini kuna mambo ambayo yanatokea kama hayo?
Mimi nawashauri watu kwanza wasikate tamaa, cha kwanza. Alafu kwenye kila kitu lazima umtangulize Mungu mbele. Huyo mchawi mwenyewe akiwa anawanga, anamuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie nifanye hivi huyo. Kwa hiyo yani watu wapambane sana, yani muhimu tu kuamini kile kitu ambacho unafanya kwamba kinawezekana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, yani kumtanguliza tu Mwenyezi Mungu mbele ndio muhimu.
Haya. Unasema Miss Kigoma ulipata mwaka gani ile?
2006.
2006 Miss Kigoma. Haya. Ulifanikiwa kupata Miss Kigoma 2006, lakini kuna Miss Kigoma ambaye tuna mtandaoni anafahamika sana kwamba yeye ndo alishikilia hilo taji. Mtandaoni anafahamika sana. Malika?
Anaitwa Malika Rashidi.
Malika Rashidi. Sasa kwa upande wako, na yeye mwenyewe ilikuwa ni 2006. Na wewe unasema hiyo 2006. Ni nani sasa hapo?
Yaani Miss Kigoma 2006 ni mimi. Hata uende Kigoma, hata ufanyeje, yaani Miss Kigoma hata mataji, yani sijui nikwambieje, na mataji, na CD, na picha, na kila ushahidi. Miss Kigoma namba 1, Miss Tanzania, Miss Kigoma Tanzania ni namba 1 2006. Ni mimi Amina. Malika Rashidi alikuwa Miss Kigoma namba 2, yani baada yangu. Hata ukituona kwenye picha kwamba mimi nimekaa, yeye yuko pembeni yangu kasimama. Kwa hiyo labda naamua kutembelea ile ili aendelee kupata nafasi, kwa sababu tulipotoka Miss Kigoma yeye alikuwa namba 2, mimi nilikuwa namba 1. Tukaenda Miss Kandakati. Wakati tunaenda Miss Kandakati, siwezi kujua kama alidili na masponsor au ilikuwaje, mimi sijui. Lakini kwenye Miss Kandakati wanatakiwa wasichana watatu ndo wakawakilishe Miss Tanzania. Lakini yeye alipata nafasi ya kuingia Miss Tanzania. Tukaambiwa kwamba kwa sababu wadada sijui mnaendana, mmefanya vizuri, naye akapata nafasi ya kuingia Miss Tanzania.
Kwa baada ya hapo ndo hivyo anajitangaza sana kwa mtandaoni kwamba yeye ndo Miss Kigoma, lakini hapana. Yeye ni namba 2, Miss Kigoma 2006 namba 2. Miss Kigoma namba 1 ni mimi.
Hiyo kwa ajili gani? Yani yeye ndo anakuwa anaonekana kama Miss Kigoma namba 1 na wewe hauonekani kimya hivyo? Ni kwamba ukimya wako mitandaoni na yeye ni ushapu wake mitandaoni?
Yeah, kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao. Yeye ndo mtu wa mitandao kwamba anataka hivyo la nini. Mimi sio mtu wa mitandao, kwa hiyo inawezekana watu wasinijue kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa mitandao sana.
Haya sasa, kwa jinsi unavyoona hauna haja ya kusema na bwana nirudi nichukue nikae kwenye nafasi yangu huko mitandaoni?
Kwa sasa nipo tayari kwa sababu nimeona kwamba kwanza kama yeye Malika alikuwa na jina. Yaani hiyo Miss Kigoma yenyewe mpaka anashinda, mpaka anatoka anaenda Miss Kandakati, mpaka anapata nafasi ya upendeleo kuingia Miss Tanzania. Kitu ambacho kinaendelea kumbeba mpaka leo ni Miss Kigoma. Kwa hiyo mimi nimerudi kwenye nafasi yangu. Miss Kigoma namba 1 ni mimi Amina Hamada 2006.
Haya, hakuna chuki yoyote kwamba bwana akiona hichi kitu au hata yeye mwenyewe bwana kukusupport kwamba mwenzangu kweli umerudi, basi tufanye hivi, tusaidiane, tufanye hivi, tusapotiane, pita njia hii, pita njia hii. Ishaitokea hivyo? Nawasiliana kwa sababu ni watu ambao mlikuwa karibu, namba 1 namba 2.
Hapana, sinaga mawasiliano naye. Unajua bwana, kwenye mashindano ya urembo mkikutana wadada mnafanana, yani kuna nani mnagombania kitu kwenye mashindano, mpo kambini. Ukishaona kwamba huyu kuna kitu amenizidi, unamchukia. Mimi sijaigi mchukia Malika. Na ndio maana hata kuna kipindi nilionaga story yake huko mtandaoni na nini, nikampigia simu nikamuuliza, tukaongea. Yaani sijawahi mchukia, lakini sijui yeye kwa upande wake. Ila mara mwisho niliongeaga naye. Kuna issue ilitokeaga mtandaoni, nilimpigia tuliongea.
Ilikuwa issue gani?
Mambo yake tu mwenyewe binafsi.
Haya bwana. Kitu cha mwisho cha kutuambia hapa na watu ambao wanakufuatilia sasa hivi na wamekusikiliza na sasa hivi wanaanza kukufuatilia sasa, kweli huyu Amina alikuwa Miss Kigoma na alipita kwenye Miss Tanzania?
Kweli? Yaani ushahidi si upo. Ni kweli mimi nilikuwa Miss Kigoma 2006 na nikawa Miss Kandakati tatu bora. Na nikapata tiketi ya kuingia Miss Tanzania, nikashiriki, nikawa Miss Tanzania Talents. Ni kweli.
Haya bwana, asante sana kwa kuwa nasi pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Nadhani tutapata kitu kizuri zaidi na watu watakuwa wamejifunza mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mambo ya umisi na mambo mengine. Kwenye filamu sasa, kuna filamu gani ambayo labda watu wanaifahamu kwamba bwana kweli umepita humo na umecheza?
Kwenye filamu mimi naigiza Siku Mbaya.
Inapatikana wapi?
Siku Mbaya inapatikana YouTube. Unaandika tu Wasa TV unakutana na Siku Mbaya.
Siku mbaya mbaya kweli eh? Ishawahi kukukuta siku mbaya kwako kwenye maisha yako? Au ndio hiyo ya kulogwa?
Yeah, I say hiyo ya kulogwa ndo yani siwezagi kujisahau kwenye maisha yangu. Maana yani kama ndo huo uchawi, yani ule mtu sijui alifanya uchawi wa staili gani. Yaani ndani ya madakika nimeumwa, nimezidiwa, siwezi kwenda hata chooni, nakosa pumzi. Hapana. Uchawi upo. Hiyo siwezi sahau.
Na ndani ya hiyo siku mbaya umecheza kama nani huko?
Ndani ya Siku Mbaya mule mimi nimecheza kama jini.
Mrembo hivyo?
Mule nimecheza kama jini ambaye nimetumwa na kikosi changu kwa ajili ya kwenda kumzuru Odemba kutokana na makosa ambayo wameyafanya wazazi wake.
Haya bwana, huyu ndo jini au ndo majini yale ya Kitanzania. Watu wengi wana comment huko kwamba bwana jini ya Kitanzania kwenye movie barabarani anaangalia huku, anaangalia kushoto ndo anavuka.
Hapana, jini mimi mundani sijaigiza hivyo.
Yaani nimeigiza kiprofessional zaidi. Yaani sijui nisemeje, lakini humo ndani ya Siku Mbaya ukiangalia yani hautajutia.
Haya bwana, nadhani mtafuatilia hapo, mtamuona mrembo naye kapita kwenye hiyo Siku Mbaya kama anavyosema, ndo movie ambayo anasema labda sasa hivi ndo ipo hewani, si ndio hivyo? Ehe, mtamfuatilia hapo, mtamwangalia na mtafuatilia kweli alipita kwenye umisi na hiki anachokiongea ni cha kweli. Basi ni vitu vyote ambavyo tunavyo hapa Foxe TV. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.